Kazi yetu ni kujenga mazingira rahisi na rafiki kwenu ili kuwe na hali ya manufaa kwa pande zote, yani win-win situation. Ndugu washiriki, nimefahamisha pia kuwa baada ya kufunguliwa kwa mkutano huu kutakuwa na mada mbalimbali zitakazojadiliwa na wataalamu pamoja na wadau kutoka ndani na nje ya nchi. Nimeona mada zinazohusu umuhimu wa madini ya kimkakati, yani critical and strategic minerals, mada ya masuala ya utunzaji wa mazingira. Mada hizi ni muhimu kutokana na uelekeo wa dunia wa kutaka kupunguza hewa ya ukaa kutokana na matumizi ya gesi inayozalishwa na mafuta ya dizeli na petroli kwenye magari. Niwaombe mtumie fursa hii washiriki wote kukaribia kwenye mkutano huu, mjadili, maana hili ni kongamano, mkongamani, mje na mapendekezo na sisi kama serikali tutayachukua na kuyafanyia kazi. Na hili nataka nieleze tu kwa kifupi. Mkutano uliopita wa mwaka jana kulikuwa na maazimio 9. Ninafurahi ubunifu wa Wizara ya Madini. Wameyachukua maazimio yote 9. Wametengeneza jarida au chapisho ambalo nimeliona hapo mezani, ambalo limeonyesha yale tuliyoazimia kwenye mkutano uliopita na yamefanywaje kazi, na naamini yale ambayo mtayapata kwenye mkutano huu vile vile tutayatengenezea mpango mkakati kwa ajili ya kuyatekeleza. Na kwa hili nawapongeza sana Wizara ya Madini kwa kuja na mrejesho huo. Mkutano huu haupaswi kuwa mkutano wa kupiga picha, unapaswa kuwa mkutano wa kazi. Yale tunayozungumza leo, kesho tuone tofauti inatokea kwenye sekta yetu ya madini. Ndugu washiriki, kabla sijamaliza hotuba hii, napenda pia kuwakaribisha na kuwaalika mtembelee vivutio mbalimbali kwenye maeneo yetu hapa nchini, ikiwa ni pamoja na mbuga za wanyama maarufu kama mbuga za Serengeti, Ngorongoro, pamoja na mlima maarufu duniani, mlima wa Kilimanjaro, ambao mnafahamu kuwa ni mlima mrefu zaidi kuliko milima yote barani Afrika, na bila kusahau kutembelea fukwe nzuri za bahari za Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Baada ya kusema hayo, naomba kwa moyo wa dhati niwashukuru sana kwa kunisikiliza, na naomba sasa kutamka rasmi kwamba mkutano wa kimataifa wa madini wa uwekezaji wa mwaka 2023 umefunguliwa rasmi, na watakieni mkutano mwema. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki sekta ya madini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mkutano huu pamoja na mambo mengine utawezesha kujadili fursa za uwekezaji zilizopo, upatikanaji wa mitaji, matumizi ya teknolojia ya kisasa na ubunifu katika utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji na uongezaji thamani madini kwa kuzingatia uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Aidha, mkutano huu utaangazia masuala ya matumizi ya madini mkakati kwa ajili ya uzalishaji wa nishati safi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kauli mbiu ya mkutano huu ni Unlocking Tanzania's Future Mining Potential. Kauli mbiu hii imelenga kuweka mazingira yatakayowezesha kuvuna madini yaliyopo Tanzania kwa manufaa ya kiuchumi na kijamii kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ili kufikia hatua ya kuvuna madini, ni lazima shughuli za utafutaji wa kina wa madini husika ufanyike kwa lengo la kugundua mashapo yanayoweza kuchimbwa kibiashara. Aidha, utafutaji wa madini unakuwa rahisi pale ambapo zipo taarifa za awali za kijiolojia zinazoashiria uwepo wa madini mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nchi nyingi duniani zilizofanikiwa katika shughuli za uchimbaji madini zimewekeza katika upatikanaji wa taarifa za kijiolojia ambazo hutumika katika utafutaji wa kina wa madini unaowezesha kupata mashapo ya kuanzisha migodi. Upatikanaji wa taarifa za kijiolojia huvutia wawekezaji na wenye mitaji kuwekeza katika utafutaji wa kina wa madini mbalimbali. Tanzania tumejaliwa kuwa na madini mbalimbali, madini ya vito, na hapa ndio nyumbani kwa madini ya Tanzanite, lakini vile vile madini ya ujenzi, madini ya viwandani, madini ya metali na nishati.
Kwanza tujenge imani kwamba tuna Watanzania kama sisi Ambao tumejitoa kuisaidia nchi yetu na tunawekeza hela nyingi sana. Hii shughuli mpaka imekamilika ni hela nyingi sana investment. Tukizungumzia wale wawekezaji wa ndani, basi ni sisi, na tumeonyesha uwezo wetu na tumeonyesha kwamba Watanzania wakipewa fursa wana uwezo, lakini tuaminiane, tuheshimiane na vingine tuweze kusaidiana na kushikana mkono. Speech yangu leo imezungumza evolution, kwa maana tulikuwa kama mnakumbuka, tulianzia kwenye bomba la mafuta, tukaja katika mkutano wa mafuta na gesi ambao Tanzania Energy Congress. Kikubwa mkutano huu umeleta zaidi ya watu 2000 wamechangia pato la taifa. Hoteli hakuna pa kukaa. Mawaziri kutoka nchi zaidi ya 5 hapo, kuanzia Uingereza, Malawi, sijui Burundi, sijui nani, Saudi Arabia, wote wako hapa. Na hawa wamekuja na madelegation yao, wana malazi, wana transport, eh? Wakitoka hapa wengine wamesema haturudi tu nyumbani, tunakwenda kwenye mbuga za wanyama. Wengine nimemsikia waziri kule anasema anataka kutembelea Zanzibar kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo utakuta kwamba sio tu linalenga katika mkutano huu, lakini linafungua taswira ya uwekezaji na lakini kutembelea katika maeneo ya tourism ndani ya nchi ambayo Mheshimiwa Rais amefanya Royal Tour kuitangaza. Tunachofanya sisi tunaendeleza investment na tourism. Lakini kitu kingine, wazawa wamenufaika. Haya yote mabango mnayoona haya kutoka nje wameyatengeneza wazawa. Service inayotolewa hapa, hujaona kibango kusimama tu hichi, sijui mnasema nini ile hizi makabrasha, kuna kila kitu digital. Tumekuja na kitu technology. Mmeona hapa hatuna mabrosha. Tuna technology ambayo una uwezo wa kuzungumza directly na yule mtoa mada au waziri kutoka ile nchi direct kupitia hiyo app. Kwa hiyo hiyo ndo technology. Lakini kitu kingine ni ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi. Huu tumeuona unafanya kazi, na mimi Abdul Samad najivunia kwamba Mheshimiwa Rais ametupa fursa na tunaitumia, na serikali imejitoa kwamba tukae pamoja tushirikiane ili tuokoe na Watanzania wapate ajira. Kuna ajira hapa zimekuwa created kabla nani, kuna ma waitress, kuna watu tumewatoa Zanzibar, Pemba, Tanga, Shinyanga, tumewapa contract kwa ajili ya, tumeona watumbuizaji, pato la taifa limeongezeka. Kuna watu wametoka sijui Geita wamekuja kuleta sijui vinyago vyao sijui kitu gani. Kwa hiyo ukiangalia value chain yote, mnyororo wa thamani uko hapa, unafaidika. Na nyinyi waandishi wa habari tunakushukuruni sana kwamba mko hapa na kuoneni katika furaha ya? Na naamini mmepata chai ambayo ya international. Asante sana. Asante sana. Asante.